To section 22.
Mtazamaji, viongozi wa chama cha UDA kaunti ya Uasin Gishu wanalalamikia kusahaulika na serikali wakisema kuwa licha ya kufanya juhudi za kuuza chama hicho wakati wa kampeni za uchaguzi uliopita, serikali imewapuuza. Viongozi hao wanamtaka Rais William Ruto kuwakumbuka wakidai kutelekezwa na kuachwa wakihangaika.
Naam, asante sana. Siku hii tumeweza kupata fursa ya kuzungumza na viongozi wa chama cha UDA kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu. Wanasema kwamba uchaguzi uliisha, walifanya kazi mashinani wakahakikisha kwamba Rais Daktari William Ruto amenyakua ushindi na akiwa rais wa taifa hili. Wanasema kwamba wana jambo, ama kweli Mswahili anasema mbiu ya mgambo ikilia basi kuna jambo. Wako hapa, nisiandike na mate na wino upo, tusikie wanayapi ya kusema. Ndugu yangu, unaitwa nani kwa majina? Mbona hii leo kweli mmejitokeza, mmependeza kweli kweli katika mavazi yenu ya chama chenu, mnani ya kusema?
Katika Uasin Gishu County tuko na wards 30 na all those wards were represented. Tulikuwa na ward coordinator kutoka kila ward, alafu tukakuwa tena na sub counties, sub county coordinators ambaye wanasimamia sita, sub county sita, so tukakuwa 36 na tunashukuru Mungu, chama pia waliweza kunominate wawili.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Sami Mukienei, mimi ni sub county coordinator wa UDA katika Turbo sub county. Nafikiri tumekuja hapa tukiwa team ya coordinators ambayo walifanya kazi ya chama, na mahali tumesimama hapa ni ofisi ambayo ilitusaidia wakati ule tukitafuta serikali ambaye sasa inaongoza wakati huu. Mimi nataka niseme ya kwamba kwa kweli tunapongeza serikali, wanafanya kazi nzuri. Lakini pia sisi tukiwa coordinators tungependa pia serikali wasitusahau kwa sababu tulifanya kazi kubwa sana. Ingawa hata wakati huu tunaona kweli serikali wanaendelea kutengeneza ile structure ya government, but most of us hawajakuwa included kwa hiyo structures ya government. Tungeomba rais wetu kwa sababu na deputy wake waone vile wanaweza kutusaidia tukiwa watu ambaye walihusika sana kutengeneza chama ya UDA. Nafikiri in 2 years back hii chama haikuwa imejulikana. Watu wenye walienda mashinani na wakashika vijana kule chini ni hao watu.
Kwa majina ni Paul Rop kutoka Kapseret Simat Ward ama Kapseret Sub County. Ya kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunapongeza rais na naibu wake. Sisi ombi letu ni wakati tulikuwa tunafanya tukisajili watu wawe wanachama, tulikuwa tunaelezwa ya kwamba serikali ni msituni, na tunaamini bado serikali ni msituni. Tunaamini tutapata wana coordinators wenye wako hapa ama wana Uasin Gishu watapata kazi. Ombi letu kubwa ni kazi. Sisi hatuna shida mingi kubwa. Tunaomba kazi, tunaomba serikali ya county, serikali kuu ya Daktari William Ruto. Tunajua ulituahidi na tunajua unatukumbuka. Wewe ni mtu ukishasema umesema. Wewe ni mtu unasema na kutenda.
Sina kasi. Kwa majina naitwa Sally Kitur. Mimi ni ward coordinator wa Tapsagoi ambapo rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto anatoka. Nataka kusema pia kwa wenzangu coordinators, tulifanya kazi mzuri na tunajua rais wetu atatukumbuka kwa sababu tulikuwa pale Sugoi na akatuahidi na akasema atatukumbuka.
Wanasema kwamba Rais William Ruto amemula ng'ombe mzima, umesalia mkia tu katika hali yake ya kupanga serikali. Ndiposa hawa wanachama ama viongozi wa chama hiki cha UDA wanasema kwamba ni wakati mwafaka wasisahaulike, wapewe nafasi pia katika serikali hii ili pia wao waweze kusema kwamba walishiriki, ama vile wenyewe wanasema wao ndio shareholders katika serikali hii, hivyo basi waweze kukumbukwa. Hayo ni maswali tu ama ni maswala ambayo wangependa yasikizwe. Basi ni swala la ngoja ngoja tu kuona iwapo litatimia au la. Kwako studio.